Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, kwa hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora kabisa muda huu. Kama unavyoona sura za Waislamu zimekuwa na taradad, zimefuana ama zimekuwa na sura yenye nuru na tabasam kwa ajili tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ikiwa ni katika yale maazimisho ya sikukuu ya Idi ambako Waislamu hapa wanaazimisha mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo.
Tayari, mpe moja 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 haraka haraka. Wapo watu watatu tu, watu watatu tu. Watu watatu. Lete nikusaidie. Watu watatu. Ehe, peleka pale. Kama umekuja kaa hapo mama. Wote kaeni hapo. Wanne. Ehe, na mwanaume aongezeke mmoja kwa sababu kina mama ameongezeka mmoja. Mwanaume aongezeke mmoja. Ile mtoto wake pia anakula bibi shehe. Mpe ana mtoto yule. Ana nani?
Anaweza akasaidia swali.
Anaweza akasaidia kujibu swali. Kwani nyinyi mnamdharau yule shehe? Anaweza akasaidia kujibu swali. Haya, huyo hapo. Mpe pipi achangamke huyo. Alafu usitutishe kwa kujifanya una troti, alafu swali likija hapa tukatafutana. Simama hapo. Mikwara ikiwa mingi na swali linakuwa gumu vile vile. Unakuja na mikwara na swali linazidi uzito.
Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mpe maiki mama.
Mtume hakuwa na watoto.
Haya.
Mama yetu wa kwanza amejibu, kunja ngumi tumpigie takbira. Tunampigia takbira kwa ajili ya nini? Anasema mtume hakuwa na mtoto. Amesogea kidogo, anakaribia kupatia kidogo. Mama yetu, peleka kwa mama wa pili swali hilo hilo kabla hatujatoa hukumu hapo. Mtume alikuwa na watoto wangapi?
Sijajua kama alikuwa na watoto wangapi, namjua alikuwa na mtoto Bi Fatima.
Hajajua kama alikuwa na watoto wangapi, lakini anachojua alikuwa na mtoto anaitwa Bi Fatma. Peleka kwa mama watatu.
Alikuwa na watoto wanne.
Anasema Mtume Muhammad alikuwa na watoto wanne. Taratibu. Sehemu ya kwanza ya swali limeulizwa Mtume alikuwa na watoto wangapi? Kipengele hichi kililetwa kwa ajili ya kina mama. Kina mama wote mmekosa, nendeni mkakae. Kama pipi mshapata, kapumzikeni, mmekosa. Majibu yatakuja mwisho. Zawadi zinakwenda kwa wanaume. Wanaume, sikilizeni swali lenu hapo hapo. Tulieni.
Sallallahu ala Muhammadi. Naam. Kwa kina mama wao jawabu la swali hili wamelishindwa au wengine wamejaribu, lakini kwenye mtihani kuna kufaulu na kufeli. Kwa mujibu wa mapokezi ya aina mbalimbali ya hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na watoto saba. Jawabu, watoto ni saba. Sasa tunakwenda katika swali B kwa kina baba hapo. Hao watoto saba, man wa man, nani na nani, yani majina yao. Tayib.
Sema la ilaha illa Allah. Mambo yanazidi kunoga katika uwanja wa Taifa. Mtume alikuwa na watoto saba. Sasa swali B, majina ya watoto saba wa Mtume ni nani na nani? Naona wale waliokuwa wanarukaruka wanatoti sasa wametulia kama maji mtungini. Umekuja peleka maji. Yule aliyetangulia mwanzo wa kwanza. Yule aliyetangulia wa kwanza, mpe maji. Taja majina saba ya watoto saba wa Mtume. Swali jepesi kabisa. Wa kwanza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba moja.
Jamani, kuogopa dhambi. Naogopa dhambi, mwisho nitataja watu ambao si. Fatma wa kwanza.
Fatma wa kwanza. Mwingine?
Jamani, naogopa nitadanganya. Naogopa nitadanganya.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, rudisha maiki. Bwana anasema kuogopa dhambi na anaogopa dhambi, lakini amefanikiwa kumtaja mtoto mmoja anaitwa Fatma, sawa na mama yetu kule, na amejiondoa kwenye kinyang'anyiro, wala hakutaka kujua kama ameshinda au ameshindwa. Amekwenda zake kupumzika. Mpe maiki na yule anabakia. Karibu baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba.
Majina yao?
Wa kwanza ambaye anafahamika sana, waandishi wengi wamemtaja katika vitabu, ni Bi Fatuma binti Muhammad.
Ndio. Radhiallahu anha.
Lakini katika upeo wangu mimi,
Ndio.
sasa mnacheka tena sasa. Ninayemfahamu mimi ni huyo huyo Fatuma.
Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Usiondoke bwana, rudi pale. Naomba leo bwana rudi. Kila mama watatu waliokuja mwanzo warudi hapa. Wale waliokuja kujibu swali warudi hapa. Tunafanya tafsiri kidogo hapo, tutarudisha kwa shehe. Wale kina mama wote watatu waliokuja hapa, naomba warudi, tumalize hili swali la kwanza. Tumalize kwa pamoja. Nyote watatu mliokuja hapa, njooni tumalize hili swali kwa pamoja. Tunaomba wote tusikilizane. Jibu la mwanzo limetoka, linasema Mtume alikuwa na watoto wangapi? Wangapi? Sasa sisi huku tunataja majina matatu ya watoto wa Mtume, au tunataja majina manne ya watoto wa Mtume. Hizi zawadi lazima ziondoke, yatabaki mawili tu ambayo hatujataja, itabidi wa mabwana wayataje hayo mawili tu. Kina mama mlipotoka kule, najua kuna watu washakuambieni tayari na mshawajua, mnaweza kutaja hata watano. Sisi tunataja watano, nyinyi mtataja wawili, au tutaje watatu, wanne, sitaje wanne, wao wabakie na majina matatu. Sawa, tunarahisisha hii zawadi, lazima iende.
Anza na Fatima ambayo ilishatajwa.
Kwanza kuna huyo huyo mliomtaja anaitwa Fatma, huyo piga ua.
Hao wa kike, mimi nataja hao wa kike wote.
Alafu wa mwisho kabisa anaitwa Ibrahim, wa mwisho kabisa ambaye hakuzaliwa na mama Khadija anaitwa Ibrahim. Lakini pale katikati kuna mwingine anaitwa Ruqayya wa kike huyo. Sasa wanne mwingine tunamtaja tena anaitwa Ummu Kulthum wa kike huyo. Nataja tena na wa kike atakuwa watano, alafu nyinyi mtataja wanaume wawili waliobakia. Kuna mwingine anaitwa Zainab. Wangapi hao? Kwa hiyo kuna Ummu Kulthum, kuna Fatma, kuna Ruqayya, alafu kuna Ibrahim. Na nani tukamtaja? Na Zainab. Au anakuwa watano. Si ndio hivyo shekhe?
Naam.
Yamebaki majina mawili. Zawadi lazima ziondoke kabla hatujaleta swali.
Wataje mawili.
Haya, tajeni majina mawili yaliyobakia. Wapi mama pale achukue zawadi hizo? Mawili yaliyobakia mama.
Wa kike wa kiume?
Alibakia wanaume wawili tu, wa kike wote tushataja manne. Alikuwa na watoto wanne wa kike, watatu wa kiume. Tumetaja majina manne ya watoto wa kike na tumetaja majina jina moja la mtoto wa kiume. Sasa yamebakia majina mawili tu ya watoto wa kiume. Aha. Nani?
Lutwi.
Lutwi. Haya, we mama, inabidi sasa unarudi unaenda kukaa moja kwa moja, awamu yako hii umemaliza. Mpe mama anaifuata. Mawili tu yamebakia katika saba.
Mimi niseme ukweli.
Usiseme ukweli. Nenda. Haya, sawa. Haya, basi rudi kapumzike mama. Mawili tu. Eh?
Isiaka.
Isiaka. Mwingine wa mwisho. Ataje wa mwisho. Simesema mawili. Haya. Basi mpe huyu. Taja mawili yaliyobakia ya wanaume. Tushamtaja Ibrahim tayari. Mama kataja Isaka. Mtume hakuwa na mtoto anaitwa Isaka. Hakuna. Mpe mwamba. Unamjua mmoja tu. Nani? Hashim. Mwingine?
Pembeni kama kwa pembeni atakahitaji maji.
Haya, hiyo sasa imeshindikana kabisa. Nendeni mkapumzike, kwa sababu hata kujitahidi kidogo hamjajitahidi, hatuwezi hata kusema zawadi tuzigawanye.